Wimbo wa Nandy pamoja na Billnass unaojulikana kwa jina la Totorimi, ambapo kwenye video waliweza kumtumia mdada wao wa kazi, na video hiyo imeweza kwenda mbali zaidi kwa kile kitendo cha kuweza kumtumia dada wao wa kazi. Basi watu wengi wameweza kufurahishwa na video hiyo na kufurahishwa na wimbo huo na kusababisha wimbo huo mpaka sasa hivi kwenye akaunti ya YouTube umefikisha views milioni 1. Ni wimbo ambao umeshafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Lakini siku ya leo kubwa zaidi, mwanadada Nandy ameweza kuwasilisha kolabo yake kubwa ambayo ataenda kuifanya na msanii Harmonize, na kolabo hiyo atakayoifanya na msanii Harmonize basi ni kolabo ambayo anataka kufanya remix ya wimbo wake wa Totorimi ili amshirikishe msanii Harmonize. Na wimbo huo tayari mwanadada Nandy remix hiyo aliweza kutuma moja kati ya kionjo kupitia ukurasa wake wa Snapchat, lakini aliweza kukifuta. Na kionjo hicho ni kionjo kizuri sana kwa sababu msanii Harmonize ameweza kuimba vizuri sana katika remix hiyo ya wimbo wa Totorimi. Mwanadada Nandy ameweza kufurahishwa sana na ule uimbaji wa msanii Harmonize na ametamani sana wimbo huo aweze kuutoa kwa hivi karibuni, kwa sababu ni wimbo ambao ni mzuri sana, lakini pia ni wimbo ambao mashabiki watakapousikia basi watafurahishwa sana na kolabo hiyo ya Nandy pamoja na msanii Harmonize. Mwanadada Nandy hatujawahi kumuona anaimba na msanii mwingine mkubwa zaidi ya msanii Alikiba. Nandy amekuwa ni mtu ambaye anamshirikisha sana Alikiba katika nyimbo zake au katika kolabo zake na sio wasanii wengine, lakini kwa mara ya kwanza ameweza kumshirikisha msanii Harmonize katika remix ya wimbo wake wa Totorimi ambao ataenda kuutoa hivi karibuni. Totorimi ni wimbo ambao umefanya vizuri sana kwa hivi karibuni na umeendelea kutrend sana huko mtaani kwa mashabiki, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kwa ujumla. Mwanadada Nandy ameamua kufanya jambo jipya na msanii mpya ambaye hajawahi kabisa kuimba naye wala hajawahi kabisa kufanya kolabo ya aina yoyote na msanii Harmonize, na hii ndo mara yao ya kwanza. Na hivyo basi ni kuahidi kabisa wimbo huo utakapotoka au Nandy atakapouachia utafurahia na wimbo huo kwa sababu wameweza kuuimba vizuri sana, lakini pia msanii Harmonize ameweza kufanya vizuri sana kwenye remix ya wimbo huo. Na wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya mwanadada Nandy kuweza kutangaza rasmi wimbo ambao atakaenda kuuachia ambao amemshirikisha msanii Harmonize kwenye wimbo huo ambao ni remix ya Totorimi? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya channel hii ili uweze kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.